Popote pale ulipo rafiki, nina furaha kwamba umepata fursa ya kuweza kuungana nami katika mafundisho haya ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na nina furaha na kiu na shauku ya kuzungumza na wewe kile ambacho Bwana Yesu anataka kusema nawe siku hii ya leo. Nikukumbushe tu vipindi vya Neema na Kweli ama mafundisho ya Neema na Kweli yanakujia kila siku, yanakujia kila siku. Na kwa wale ambao wanasikiliza redio yanakujia kila siku muda na wakati kama huu hapa hapa katika radio station ambayo unaitumia kuisikiliza. Na kwa wale walio kwenye YouTube mnafahamu kila siku asubuhi pia mafundisho haya yanawekwa. Kwa hiyo nina furaha kwamba umeweza kuungana nasi, kuungana nami na kuweza kusikia kile ambacho Mungu anataka kusema na wewe siku hii ya leo. Nikukumbushe tu kichwa cha somo letu kinaitwa UFALME WA MUNGU UMEFIKA. UFALME WA MUNGU UMEFIKA. Na katika wiki hii tutatembea na swali moja kwamba kwa nini injili ya ufalme wa Mungu? Kwa nini injili ya ufalme wa Mungu? Basi kabla hatujafika mbali nikumbushe mambo machache. Jambo la kwanza kabisa ambalo nataka kukumbusha ni kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, kwa ajili ya kujenga imani ya Mkristo, ili huyu Mkristo aweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ndivyo Waefeso 4 mstari wa 13 inavyosema. Kwa hiyo basi ni muhimu sana unaposikiliza ukajua kwamba mimi nazungumza nikilenga kuzungumza na wewe ama kuzungumza na moyo wako ili kuamsha na kuimarisha imani yako, ili wewe uweze kufika mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na kutenda kama Kristo. Ndio lengo la mafundisho ya Neema na Kweli. Kumbuka Biblia inasema wazi kabisa kwamba pasipo imani, Waibrania 11:6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wale wanaomwendea Mungu lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kwa hiyo mafundisho haya yanalenga kujenga imani yako wewe, lakini pia katika Warumi 1:17 anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Ndivyo Habakuki 2:4 pia anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Wagalatia 3:11 anasema mwenye haki ataishi kwa imani, na Waibrania 10:38 anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo swala la kuishi kwa imani sio mbadala, ni swala la lazima. Pia Wakorinto wa pili 5:7 anasema hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Kwa hiyo maisha yetu na maisha ya Mkristo ni maisha ya imani. Na kwa maana hiyo basi hakuna mbadala, hakuna alternative, hakuna mbadala wa imani. Mbadala wa imani ni dhambi. Ukisoma Warumi 14:23 ndivyo anavyokuambia kwamba kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Ndio maana basi tunakuletea mafundisho. Kwa nini? Kwa sababu Wakristo pamoja na kwamba wamezaliwa mara ya pili, kwa muda mrefu sana wamekuwa wakiishi na kuenenda katika dhambi. Dhambi ni nini? Waraka wa kwanza Yohana 3 mstari ule wa 4 anasema kwamba dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Na mimi rafiki sitaki wewe uenende katika uasi, wala Mungu Baba hataki mimi na wewe tuenende katika uasi. Ndio maana alimtoa Yesu Kristo, na kwamba tunapotia imani yetu kwa Yesu Kristo basi tunakuwa hatuko chini ya uasi. Sasa baada ya utangulizi huo mfupi, nataka tupige hatua tuende na katika somo letu siku ya leo. Na nianze kwa kusema hivi rafiki. Nakumbuka, labda nikupe story yangu kidogo kidogo tu, fupi tu, itasaidia. Miaka mingi iliyopita nikawa nimekwenda kwenye, baada ya Bwana Yesu kunitoa huko mashimoni alikonitoa, nikawa nimekwenda kwenye kanisa la kiroho na tukawa tumeingia kwenye madarasa. Watu wanafundishwa huko, kuna madarasa, nadhani madarasa ya kukulia wokovu, madarasa ya ubatizo na madarasa ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi nikiwa katika darasa la Roho Mtakatifu, baadaye tukawa tunaambiwa siku ya Jumamosi ni siku ya kwenda kushuhudia. Kwa hiyo tunahamasishwa tukashuhudie. Na nakumbuka niliuliza viongozi wangu wakati huo, hii tunazungumzia zaidi ya miaka nadhani 10 iliyopita. Nikauliza viongozi wangu, nikawaambia tunapokwenda kushuhudia tunakwenda kushuhudia nini? Tunakwenda kufanya nini? Naona na ikaanza kuleta masumbufu kidogo kwa hao viongozi. Baadaye nikasema ngoja nifafanue kidogo. Swali langu ni hili. Naomba mniambie Yesu Kristo pamoja na mitume walikuwa wanahubiri nini? Nikaambia pasipo mimi kujua kwamba Yesu Kristo na mitume walikuwa wanahubiri nini, wanashuhudia nini, wanawaambia watu nini, mimi siko tayari kwenda kushuhudia. Nakumbuka iliwakasirisha sana, na katika hilo kanisa nikatungiwaga jina, walikuwa wananiita mtafiti.
Kwa sababu nilikuwa nimejaa maswali, na maswali yangu hayakuwa ya uchokozi, yalikuwa ni maswali ya kutafuta uelewa. Na katika kipindi hicho nikaanza utafiti kwamba kimsingi kabisa, kwani Bwana Yesu alikuwa anahubiri nini? Kwani mitume walikuwa wanahubiri nini? Maanake kama nimetumwa, okay, ngoja nikakuonyesha kitu moja. Twende Mathayo 28. Nataka tuzungumze kirafiki kabisa yani, kwa sababu wewe ni rafiki yangu yani. Wewe ni rafiki yangu katika Bwana. Twende Mathayo 28, alafu nitaanza mstari ule wa 18, tutasoma mpaka mstari ule wa 20. Mathayo 28 mstari wa 18 hadi wa 20. Anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mstari wa 20. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kwa hiyo kumbuka anazungumza na mitume, anawaambia na kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo Bwana Yesu anawaambia mitume, nendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Sasa kuna kitu ambacho Bwana Yesu aliamuru mitume. Na kwa maana hiyo kwa kipindi hicho sasa nilikuwa sijui hili jambo. Kwa hiyo nikauliza viongozi wangu niliokuwa nao, of course nao wakawa hawajui. Wao wanasema tuende tukahubiri, na walichokuwa wanasisitiza zaidi walikuwa wanasema nendeni mkashuhudie watu waokoke, waje. Na swala lilikuwa ni kuingiza watu katika dhehebu na sio kuingiza watu katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ikanipa shida. Kwa hiyo katika utafiti ule sasa nikasema okay, nataka kujua kwanza Bwana Yesu alikuwa anahubiri nini na kufundisha nini. Alafu baada ya hapo nataka kujua pia mitume nao walikuwa wanahubiri nini na kufundisha nini. Nikishajua then nitakuwa kwenye nafasi nzuri ya mimi kufanya exactly vile vile kama ambavyo Bwana Yesu alikuwa ameagiza, ama kufanya kama vile ambavyo mitume walitufundisha baada ya kupokea maagizo kutoka kwa Bwana Yesu. Sijui kama tunakwenda vizuri rafiki. Na kwa sababu hiyo basi nataka nianze kuuliza swali moja, swali ambalo nilianza kuuliza miaka 10 iliyopita. Nilikuwa nikutana na Mkristo, awe ni mchungaji, awe ni mwinjilisti, awe ni mtume, awe ni nabii, awe ni Mkristo wa kawaida. Swali langu lilikuwa ni moja tu. Unadhani kwa nini Yesu alikuja duniani? Kwa nini Yesu alikuja duniani? Kilichomfanya Yesu aje duniani haswa ni nini? Ndio ilikuwa swali langu hilo. Na nikiuliza hilo swali huwa majibu yanatoka mengi sana. Na hata wewe unanitazama, na wewe unanisikiliza kwa njia ya redio, na wewe unanitazama kwa chombo chochote kile ama mfumo wote unaotumia kunitazama, swali langu ni hili: kwa nini Yesu alikuja duniani? Kwa nini Yesu Kristo alikuja duniani? Kwa nini Yesu Kristo alikuja duniani? Na tayari naanza kuona majibu ambayo yanatoka mengi. Na hili swali kwa hakika katika kila watu 10 ukikutana nao wale wanaojiita Wakristo, ukiuliza walau nimekutaga ni yani hata 1% haifiki ambao wanaweza kujibu, yani wala hata sio mmoja, na sema nusu. Na of course unajua hamna nusu mtu, sawa? Just utani tu. Kwa hiyo swali unalotakiwa ujiulize ni hili rafiki. Kama mimi na wewe tunamfuata Yesu, kama mimi na wewe tunamuita Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tulitakiwa tujue huyu tunayemuita Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, huyu tunayemuita mfalme, huyu ambaye ni master wetu, alikuja kufanya nini duniani? Nini kilimleta duniani? Sasa tayari nasikia jibu ambalo umeshalitoa. Wengi wanasema kwamba alikuja kutafuta na kuokoa wale waliopotea. Alikuja kutafuta na kuokoa wale waliopotea. Okay, ni ndio jibu ambalo walau kwa asilimia kubwa wanakutana nalo kutoka kwa watu. Alikuja kwa ajili ya kutafuta na kuwaokoa wale waliopotea. Lakini swali linakuja, je, ndivyo neno linavyosema? Hebu tuangalie anavyosema wale waliopotea maana yake nini? Twende tukaangalia kwenye sehemu, kuna sehemu mbili unaweza kupata mstari, mmoja ni kwenye Luka na nyingine ni kwenye Mathayo. Kwa hiyo nataka tuanze kwenye Luka mlango wa 19. Alafu ili tuweze kupata nini? Tuweze kupata wanasema context, maudhui kwamba neno lilikuwa linazungumzia nini. Tunakumbuka, nikukumbushe rafiki kitu kimoja. Nakumbuka story ya Zakayo mtoza ushuru. Bwana Yesu anapita, alafu Zakayo amekimbia, amepanda. Tuanze mstari ule, ukianza mstari wa kwanza anasema hivi, Luka 19 mstari wa kwanza. Nitasoma vitu vichache alafu nitaruka nitaenda mstari ule wa 8 wa 9 pale, alafu tutaendelea.
Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, yani katikati ya Yeriko. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Sasa nataka upige picha moja rafiki, wakati tunaendelea kuongea mambo haya, kwamba huyu Zakayo ni mtoza ushuru, na watoza ushuru walikuwa hawapendwi. Akafanya haraka akashuka akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinungunika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Na hili ndo tatizo ambalo linashika watu waliokoka leo hii. Nisikilize rafiki, kama wewe umeokoka, mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili, watu ambao tumeokoka, tumeitwa kuwa nuru ya ulimwengu. Hatujaitwa kuwa nuru ndani ya kanisa. Kwenye kanisa kuna nuru. Tumeitwa kuwa nuru ya ulimwengu. Tumeitwa kupeleka nuru kwa wenye dhambi. Na hii nuru itafikiaje wenye dhambi tusipokaa nao, tusipowafikia na kuzungumza nao? Si, leo hii ukionekana umezunguka na mtu ambaye hajaokoka unaonekana ni shida. Ukionekana umesimama kwenye mikusanyiko, kwenye harusi, kwenye sherehe, kwenye misiba, utaki, unajitenga. Unapojitenga wewe mwenye nuru, nuru itawafikiaje? Wewe ni chumvi ya ulimwengu. Bwana Yesu anasema chumvi ikiwa isipofaa, ikiharibika, ikiwa haina ladha, then ni ya kutupa tu. Sasa sikubali kutupwa. Kwa hiyo Bwana Yesu amekaa na Zakayo, alafu watu wanaanza kusema, wakisema ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara 4. Sasa sikiliza hii kitu. Bwana Yesu hajaongea chochote, ameingia nyumbani kwa Zakayo, amekaa, anakula chakula, wanapiga story na watu wanafurahi. Zakayo kwa sababu ya uwepo wa Mungu, kwa sababu ya uwepo wa Mungu ambao alikuwa anatembea na Yesu Kristo, anapata msukumo ndani ya moyo wake, anasema unajua nini? Nageuka leo hii. Anasema tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara 4. Unafahamu hapa kwetu kuna jamaa mmoja akawa ana mtoza ushuru naye, ana nyumba sijui 40 na ngapi. I wish naye angetembelewa na mpendo na mnaye, afu uwepo wa Mungu kamfikia naye akagawa nyumba, akagawia maskini. Kwa hiyo mstari wa 9 anasema hivi, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abrahamu. Kwa hiyo kwa maneno mengine anasema kitendo cha Zakayo kuamua kugawa mali zake kinaonyesha kwamba kuna namna ambavyo wokovu umeingia ndani mwake. Kumbuka Yesu mwenyewe ni wokovu. Sawa? Yesu mwenyewe ni wokovu. Kwa hiyo mstari wa 10 sasa anasema kwa kuwa, ngoja nirudie wa 9 na wa 10 tena. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abrahamu. Kwa kuwa mwana wa Adam, yani yeye Yesu, alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Sasa zingatia rafiki, hajasema amekuja kutafuta na kuokoa wale waliopotea kama ambavyo kwenye kanisa wamezoea kusema. Anasema kile kilichopotea. Kwa nini anasema kile kilichopotea? Kwa sababu hii, angalia mstari wa 11. Anasema waliposikia hayo aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivi rafiki, kilichomleta Bwana Yesu ni kuja kutafuta kile kilichopotea, na hicho kilichopotea ni ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ulikuwa umepotea, ulikuwa umetoweka hapa duniani. Kwa hiyo Bwana Yesu amekuja kutafuta na kuurudisha. Sasa sikiliza story, nitakufafanua tu. Kwa hiyo anaendelea, naanza mstari wa 11 tena, ama nianze wa 10 tena. Anasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Waliposikia hayo aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema mtu mmoja, kwa anaendelea kufafanua kuhusu hili swala la kile kilichopotea. Anasema basi akasema mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Kwa story ni ufalme. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake.
Akaja kwa wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililodogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo huyu bwana amepewa vipande 10 vya fedha, amefanyia biashara na imeleta 10 nyingine. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso, kwa maana nilikuogopa kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe, ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoae nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoza riba, kwa watoao riba, ili nijapo niipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Akawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yeye asiye na kitu hata atanyang'anywa hata alicho nacho. Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa mwachinje mbele yangu. Kwa hiyo unaweza ukaona context, maudhui mazima ya hii story ya kile kilichopotea ni ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema mwana wa Adamu amekuja kutafuta ama kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kilichopotea nini? Kilichopotea ni ufalme wa Mungu. Sasa ngoja tusome story hii tena, nigeuze, ni twende kwenye Mathayo 18. Mathayo 18. Alafu tutajumlisha vitu viwili pale, tutakuwa tumeweka mwanzo mzuri kabisa. Mathayo 18 na tuanze mstari wa 10. Mathayo 18:10. Anasema, angalieni msidharau mmojawapo wa wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika wa mbinguni siku zote huutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. 11. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Sio wale, kilichopotea. Alafu anaendelea 12. Mwaonaje mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akampotea, je, hawaachi wale 9 na 90 akaenda milimani na kumtafuta yule aliyepotea? Hata akipata kumwona, amin nawaambia, amfurahia huyo zaidi kuliko wale 9 na 90 wasiopotea. Vivyo hivyo haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa wapotee. Unasema sasa mwalimu, tunaona anazungumzia tena watu. Twende taratibu. Ukisoma kwenye, ngoja niweke na mstari wa 3 alafu tutafunga hivi vitu pamoja. Twende kwenye Luka mlango wa 17 mstari wa 20 hadi 21. Luka 17 mstari wa 20 hadi 21. Haleluya. Luka 17 20 hadi 21. Angalia hii. Anasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema ufalme wa Mungu umo ndani ya watu. Ufalme wa Mungu umo ndani ya watu. Kwa hiyo kama kwenye Luka 19 anazungumzia kwamba mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kukiokoa kile kilichopotea, alafu anazungumzia habari ya ufalme. Na katika Mathayo 18:11 anasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kukiokoa kile kilichopotea, alafu anazungumzia habari ya watu kama kondoo. Maana yake nini? Maana yake ni hii kwamba ufalme wa Mungu uko ndani ya watu. Kwa hiyo ukitaka kuupata ufalme wa Mungu na kuurudisha ufalme wa Mungu duniani, basi dawa yake ni kumpata huyu mwanadamu aliyepotea na kumrudisha ndani ya Mungu. Tunaenda sawa sawa rafiki? Maana yake nini? Ni kumtafuta huyu mwanadamu aliyepotea ambaye amekwenda kwenye himaya ya Ibilisi, na anapokwenda kwenye himaya ya Ibilisi maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu unakuwa umepotea kwenye hilo eneo. Mkamate huyu mwanadamu alafu mrudishe kwenye himaya ya Mungu. Ukimrudisha kwenye himaya ya Mungu, ufalme wa Mungu unakuwa umerudi kwenye himaya ya Mungu, ama ufalme wa Mungu unakuwa umerudi duniani. Huyu mwanadamu anaporudi kwenye himaya ya Mungu, ufalme wa Mungu unakuwa umerudi duniani. Twende nikakuonyeshe katika Luka. Tupige hatua. Twende kwenye Kwenye Wakolosai. Wakolosai mlango wa kwanza mstari ule wa 12 hadi wa 13. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 12 hadi wa 13. Anasema hivi: mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. 13. Naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo anasema mstari wa 13 anasema naye, yani Mungu ama Baba, alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo nilichukua na kuonyesha nini rafiki? Kwamba mamlaka ya kutawala hii dunia alipewa mwanadamu. Na hii mamlaka ya kutawala hii dunia, huyu mwanadamu anapokuwa chini ya shetani, then maana yake ni kwamba hii mamlaka inatenda kazi chini ya shetani. Huyu mwanadamu anapokuwa chini ya Mungu, maana yake ni kwamba hii mamlaka inatenda kazi chini ya Mungu. Kwa hiyo akiwa chini ya shetani, hii mamlaka inaitwa ufalme wa giza. Akiwa chini ya Mungu, hii mamlaka inaitwa ufalme wa nuru ama ufalme wa Mungu. Tena nikakuonyeshe pale kwenye, nigusie kidogo alafu kipindi kijacho tutaendelea. Twende kwenye Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26 anasema hivi. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo mwanadamu alivyoumbwa alipewa mamlaka ya kutawala kila kitu, kutawala vitu vilivyo angani, kutawala vitu vilivyo chini ya ardhi, juu ya nchi, kutawala vitu vilivyoko baharini na kila kitu ambacho Mungu alikuwa amekiumba. Na kwa maana hiyo basi hii mamlaka ambayo amepewa mwanadamu inapokuwa chini ya Mungu, maana yake ni kwamba hii mamlaka inaitwa ufalme wa Mungu. Na hii mamlaka inapokuwa chini ya shetani, maana yake ni kwamba inaitwa ufalme wa giza. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alipomkabidhi mwanadamu hii dunia, hakuna namna nyingine yoyote ambapo jambo linaweza kutokea hapa duniani pasipo ushiriki wa mwanadamu. Kwa hiyo Mungu akitaka jambo lake litokee lazima amshirikishe mwanadamu, na Ibilisi naye akitaka jambo lake litokee lazima amshirikishe mwanadamu. Kuna message moja nimefundisha inaitwa kanuni kuu mbili zinazotawala hii dunia. Kanuni kuu mbili zinazotawala hii dunia. Tuna album ina mafundisho nadhani ziko sehemu 4 ama sehemu 5, sikumbuki vizuri, lakini ukipata ziko sehemu 5. Hii sehemu 5 ukichukua utapata kitu pale. Kwa hiyo Mungu alivyoumba hii dunia ni kwamba amempa mamlaka ya kutawala mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu akiwa chini ya shetani inaitwa ufalme wa giza, mwanadamu akiwa chini ya himaya ya Mungu inaitwa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kwenye Wakolosai 1:13 Mungu anamuokoa na kumtoa mwanadamu kwenye himaya ya shetani na kumleta kwenye himaya ya Mungu. Na anapomleta mwanadamu kwenye himaya ya Mungu, then ufalme wa Mungu unakuwa umerudi duniani. Ufalme wa Mungu ulipoteaje? Ulipotea mwanadamu alipoasi akaamua kwenda kukaa chini ya shetani, na muda umetuishia. Ngoja tupate mapumziko mafupi afu tarudi tufanye maombi.
Kwa mara ya kwanza kabisa nilikuwa niko Morogoro, nilikuwa napendelea kununua magazeti ya Msema Kweli. Kwa hiyo niliponunua gazeti ya Msema Kweli, ndipo hapo nilipokuta kuna makala inaitwa Tumeokolewa kwa Neema. Kwa hiyo ile makala nikawa sasa naifuatilia, nataka kujua nini maana ya neema. Kuanzia hapo sasa ndio nikagundua kwamba kuna kitu cha ziada katika makala yake. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndipo nilipoangalia namba yake ya simu kwenye gazeti lile pale, basi nikampigia ili kufahamu kwa undani zaidi. Na siku moja kulikuwa na makala moja ambayo ilikuwa inahusu jinsi ya kusoma Biblia na kuweza kuielewa. Kwamba unaposoma Biblia lazima unapoona aya uanzie juu halafu ufike kwenye ile aya halafu tena uteremke chini. Kwa hiyo hapo sasa ndipo niliposoma nikaelewa kwamba hapa kuna kitu cha ziada. Nikishasoma basi nafuatilia hatua kwa hatua. Baadaye sasa ikatokea siku moja Mwalimu Huruma Gadi akawa ametoa tangazo kwenye Radio Top ya Morogoro. Alikuwa na semina pale Morogoro kwenye ukumbi wa vijana Morogoro. Sasa nilipopata habari zile pale, mimi sikupata nafasi ya kwenda kwenye semina ile. Isipokuwa nilichukua hatua ya kuwasiliana naye ili aniagizie zile CD 5 zile zinazohusu dhambi, haki na hukumu, pamoja na kile kitabu cha ustawi. Nikaanza sasa kufundisha kile ambacho nimekisikia kwenye habari za neema na kweli. Nikapata hamasa sasa ya kushawishi wengine kwamba Tumwite ili aje afundishe kwenye kanisa la Kipentekosti. Lakini baada sasa ya kutoa ushawishi wakakubali watu kwamba atakuja kufundisha, lakini mchungaji wa kanisa akakataa. Basi akasema kama amekataa basi nitakuja kukuona wewe mwenyewe. Sasa hapa sasa nishangaa, sasa atakuja kuniona mimi mwenyewe tu wakati nilikuwa nimemuita kwa ajili ya kanisa zima. Sasa itakuwaje? Nikakubaliana kwamba basi akipata nafasi aje. Ulifika wakati sasa ambapo alinipigia simu Mwalimu Huruma Gadi kwamba huko Kilosa kuna milima, maana alitaka kwenda kufanya maombi, kwamba huko anakofanya maombi amepazoea sana, alitaka sasa aje Kilosa. Basi nikamwambia kwamba huko milima ipo. Basi ndio akanipangia tarehe kwamba atakuja. Ilikuwa mwezi wa kwanza, ilikuwa 2013. Akaja kesho yake asubuhi, tukakodishia pikipiki, wakaenda Kilosa kwenye maombi. Wakati wameenda kwenye maombi, nikabaki sasa na waza itakuwaje? Watu wameshajua kama Huruma Gadi yuko hapa Kimamba, na huwa anamsikia kwenye Radio Top kwamba ni mwalimu. Sasa itakuwaje watakaposikia kama yuko mahali hapa? Je, hapa nyumbani kwangu wataenea? Kwa hiyo nikachukua jukumu sasa la kwenda kukodisha ukumbi wa Jamatikani. Nikakodisha ukumbi. Baadaye walipotoka Kilosa kwenye maombi, ilikuwa siku ya Jumapili. Kwa hiyo asubuhi wakawepo nyumbani kwangu, mimi nikaenda kanisani kufundisha kama kawaida. Basi saa 9 mchana basi tukaingia kwenye ukumbi, watu wakaja kwa wingi wakasikiliza ile semina. Watu walikuwa na maswali mengi sana, wakauliza maswali mengi sana, wakauliza maswali mengi sana, wakajibiwa yote, hakuna hata moja ambalo hakujibiwa. Na wengi sana walikuwa na hoji juu ya dhambi, kwamba haiwezekani kwamba dhambi iwe imefutwa, kwa sababu Biblia inasema kwamba watu tumeoza, tumepotoka. Akawajibu maswali yao wakaridhika. Wengine wakasema kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Wakajibiwa nao wakaridhika. Basi hapo ni sasa nikaona kwamba mafundisho yaliyo kule kanisani na nilikuwa nayafundisha kwamba sasa haiwezekani tena kuyafundisha kule, na nilikuwa siwezi kuelewa kule kanisani. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nikaamua mwenyewe moyoni mwangu na nikazungumza na Mwalimu Huruma Gadi na Masaki kwamba mnapoondoka hapa Kimamba mtambue kabisa kwamba mna mshirika mmoja Kimamba. Kwa hiyo hapa nikaamua kabisa kwamba kuanzia sasa hapo kwamba sasa sitorudi tena nyuma, nimekuwa mshirika wa huduma hii ya Neema na Kweli kuanzia wakati huo. Kwa hiyo kwa Jumapili ya kwanza niliweza kufundisha Mwalimu Masaki nyumbani kwangu mwenyewe nikiwa kama mshirika mmoja. Lakini familia yangu wote waliniacha wakaenda kanisani kama kawaida, nikabakia peke yangu. Kwa hiyo siku iliyofuata, Jumapili iliyofuata nilibakia mwenyewe. Basi familia yangu hakunielewa na wakanipa maswali kwamba tangia wewe uhame makanisa sasa watu watatuelewaje katika Kimamba hii, kwamba kila siku tutakuwa tunahama tunahama tunahama, na je na hii huduma ambayo unasema kwamba wewe unahamia, na je baadaye na utahamia huduma ipi nyingine tena? Basi nikawajibu kwamba mimi sihami tena, hapa ndiyo mwisho. Kwa hiyo kuanzia hapo Jumapili iliyofuata alikuja mshirika mmoja ambaye anaitwa Isaya, na baadaye akaja na mke wangu. Kwa hiyo tulianza huduma hii tukiwa watatu. Mimi.
Baada ya hayo mapumziko mafupi, nataka nifanye maombi kwa ajili yako kwamba unasema nimetambua mimi nataka kuwa chini ya himaya ya Mungu, sitaki kuwa chini ya himaya ya Ibilisi tena. Nataka kurudisha mamlaka ufalme wa Mungu urudi hapa duniani kupitia mimi. Kumbuka ufalme wa Mungu unakuwa ndani ya mtu. Sema yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, asante kwa upendo wako. Naamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, alikufa ili aondoe dhambi zangu, akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji na mstawishaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi machache, ninakupa hongera. Karibu katika familia ya Mungu. Tuandikie, tunataka kujua uko wapi, unaendeleaje, ili tukutie nguvu, ili tukuimarishe, tukutafutie materials zitakazokusaidia wewe kujifunza ili uweze kufika kwenye viwango vingine vya kiroho. Nina furaha kwamba umeweza kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo. Hongera sana. Ngoja niombe kwa ajili yako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo naomba kwa ajili ya huyu ndugu ambaye ametoa maisha yake kwa Yesu Kristo leo hii. Naomba nimkabidhi chini ya Roho Mtakatifu na kwa neno la neema yako, neno ambalo litaweza kumjenga na kumuimarisha na kumpatia urithi miongoni mwa watakatifu waliotakaswa kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo. Naomba umstawishe katika maeneo yote na kumfanikisha katika mambo yote, ajae afya tele na ustawi, tena awe nuru na chumvi ya ulimwengu. Baba, asante kwa kuwa umenisikia. Amen. Basi rafiki, mpaka hapo tumefika mwisho. Nikukumbushe tu Yesu ni Kristo na Bwana ajili ya ufalme wa Mungu.